Tukikuja tukiandamana kila siku mpaka siku ile watajua ya kwamba sisi kama wananchi tumechoka. Hapa tumekuja na petition yetu ambayo imepeanwa kwa gavana wetu, ambayo tunasema yeye kama gavana wa Kisumu hapa, yeye mwenyewe amechukua hatua gani ya kuhakikisha ya kwamba wananchi hawaumii. Bei ya mogo ishuke isishuke? Bei ya maisha ishuke isishuke? Viva Kisumu, viva!
We are here because of the high cost of life. We are requesting the government to reduce the prices of everything, ranging from unga to kibriti, matchbox down here, because we are suffering. Even the price of this pan that I'm carrying, unga is more than the price of this sufuria. So we are suffering and we need assistance from the government.
More power to the people, more power! More power! More power to the people, more power! More power! Bei ya unga ishuke isishuke? Ishuke! Bei ya salad ishuke isishuke? Ishuke! Unaona hapa Kisumu kulikuwa na demolitions mingi sana. Kulikuwa na town regeneration ambayo ilifanya watu wengi walipoteza livelihood. Ukiangalia wananchi wa Kisumu saizi wanateseka, mabiashara ziliharibiwa, makazi ziliharibiwa, mastore ziliharibiwa, na hii imetuumiza hata sisi kule mtaani. Kwa hivyo ni jukumu la gavana wetu ambaye alikuwa mbele, mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba demolition ilifanyika. Ye pia saizi akuje mstari wa mbele kuhakikisha ya kwamba ametupatia suluhu ya hii njaa ambayo tuko nayo. Mafuta wamepandisha, wanataka.